بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1441, biidhnillahi ta'ala wa hawlihi wa quwwatihi, tutaanza kusoma risala Manahiju wa Usulu Ahli al-Bid'ah, Mifumo Na Misingi Ya Watu Wa Bid'ah. Na risala hii ni mwandishi wa Sheikh Ibrahim Ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah, na huyu ni katika mashekhe wa da'wa salafia ndani ya daula ya Imarat. Ana silsila nzuri ameandika kwa ajili ya watoto ambao hutumika katika madaris au baadhi ya madaris zetu za ikhwa salafiyin hata hapa Mombasa, katika aqida, sual na jawab, katika sira, katika mafani mbalimbali. Risala Manahij wa Usulu Ahli al-Bid'ah. Moja kwa moja tutaingia katika kuanza kuisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Akaanza na muqaddima, utangulizi. قال بسبب اختلاط الأمور على كثير من المسلمين، kwa sababu ya kuchanganyikana mambo, watu wengi katika Uislamu wakawa wamechanganyikiwa. Falam yastati'u tamyiz almanhaj alhaq wa ahlihi an manahij albatil wa ahlihi, ikafikia hali wengi wakawa wameshindwa kupambanua baina ya mfumo wa haki na watu wa haki na mfumo wa batil na watu wake, mpaka kufikia baadhi ya watu kusema leo hata hatujui nani yuko kwenye haki na nani yuko kwenye batil. Huu msemo nafikiri mshawahi kusikia kwa baadhi ya watu, na kuna wengine hawausemi, lakini ndio anaishi nao katika maisha yake, kuwa hafahamu haki iko wapi na batil ni ipi. Falam yufarriqu au lam yastati'u at-tafriqa baina usul al-haqqi wa usul al-batil, pia wakashindwa kupambanua na kutofautisha baina ya misingi ya haki na misingi ya batil. Falam yufarriqu baina as-sunnati wa ahliha wad-du'ati ilayha wa baina al-bid'ati wa ahliha, ikawa hawajui kufarikisha baina ya sunna na watu wa sunna na walinganizi wa sunna, na baina ya uzushi na wazushi. Na Wakachangia katika hili watu wanaodai kuwa ni katika watu wa sunna na wako mbali na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuvunja msingi wa kujitenga na watu wa bid'a, wakauvunja msingi wa kujiweka mbali na ahlul bid'a. Walivyovunja huu msingi, wakazidi kuwachanganya awamu katika kutoelewa nani yuko kwenye haki na nani yuko kwenye batil. Nitawapa mfano. Kuliwahi kufanywa kongamano katika jiji la Mombasa, Sheikh Zaid pale, nafikiri kipindi hivi nyuma kulifanywa kongamano. Lile kongamano mahizbi wakawaita baadhi ya makhurafi kuwa na wao pia wawe katika wale wahadhiri katika hadhara kama ile. Kwa nini mmewaita hawa makhurafi? Ita makhurafi wawili. Sema kwa sababu hawa tuona wako karibu zaidi na sunna. Kivipi? Kwa sababu waliwatetea wakati wa maulidi, wakasema msiwaambie wenzenu hawampendi mtume, maneno kama haya yote mafahamu. Wakawa wamekaa wale walinganizi ambao awam maskini wafikiria hawa ni katika watu wa sunna pamoja na khurafiin katika meza moja. Sasa anayetoka pale huchanganyikiwa akashindwa, kwani tofauti yao hawa nini? Sasa katika hii risala shekhe atatuonyesha ili we uelewe kuwa hao hawana tofauti, hao wote ni watu wa bid'a. Tofauti iliyoko ni kuwa bid'a ya huyu ni zaidi ya huyu, lakini wote ni watu wa bid'a. Hapa ndo wasomeshwa hiyo. Katika hii risala shekhe atakujuza wewe ujue kuwa oh, kumbe hawa wote ni watu wa bid'a. Mimi nilikuwa ninachanganyikiwa, sijui nani wa sunna nani wa bid'a, kumbe wote walikuwa ni watu wa bid'a, isipokuwa wengine bid'a zao zaidi kuliko wengine. Sasa hao waliovunja huu msingi wa kujitenga na watu wa bid'a, hao wamezidi kuleta sintofahamu baina ya awamu, kutoelewa ni nani walinganizi wa sunna na nani walinganizi wa bid'a. Hili jambo limechangia pia. وبسبب تأثر كثير من الشباب بمناهج أهل الأهواء والبدع وأصولهم وسماتهم، na kwa sababu ya kuathirika wengi katika vijana na mifumo ya ahlul ahwa, watu wa bid'a, na misingi yao na sifa zao. Na hili pia utaliona kwa baadhi ya vijana wanaojinasibisha na sunna na usalafi na wala hawajaufahamu sawasawa usalafi. Hili pia utaliona kwa wameathirika na zile kutu za ile mifumo waliokuwa nayo huko nyuma. Sasa walivyofahamu usalafi na kuufuata, hawakuufahamu kikamilifu, ikawa kuna baadhi ya mambo bado yamo pale. Kwa hiyo hawa pia watafaidika hapa katika kuelewa ni ipi misingi ya watu wa bid'a, wajiepushe kikamilifu na misingi kama hiyo. ونظرا لوجوب النصح والتحذير ببيان هذه الأصول والمناهج ليحذرها الناس، كذلك kutizama uwajibu wa nasiha na kutahadharisha na kubainisha hii misingi na mifumo ili watu watahadhari nayo. Nitakuja kueleza insha Allah taala katika kutilia nguvu maneno ya shekhe hapa kwa nukuu za baadhi ya wanawavyuoni wa salaf katika suala hili analizungumza Sheikh hafidhahullah taala, suala la kutahadharisha watu kutokamana na uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Na kutahadharisha watu kutokamana na wazushi, pamoja na kuwa hili jambo tumelikariri mara nyingi huko nyuma, lakini katika munasaba kama huu kuna haja ya watu kufahamu kwa nini tusoma risala kama hii. Kwa nini tusoma risala kama hii? Ili watu waelewe kuwa hili jambo si kuwa hawa mashekhe wetu wameyatunga kwa chuki zao binafsi au kwa mifumo walioitunga wao kama wanavyodai baadhi ya watu, hii ni salafia jadida, wamekuja na madhehebu ambayo hayakuwepo huko nyuma, hili ni dhehebu jipya hili. Lakini ukirudi katika vitabu vya salaf wakuta kuwa kumbe ni jambo la kawaida tu, lilikuwepo tangu wakati huo. Lakini maskini kwa sababu wengi katika wasikilizaji hawamo huko na hawana uwezo pengine wa kuregea katika kufanya utafiti, ikawa ni sahali kwa hawa mabwana kuweza kuwayumbisha na kuwapeleka kulia na kushoto. ولأن أصول أهل البدع والأهواء قديما وحديثا واحدة. Na hapa ndio utajua kosa la wale wenye kusema kuwa wale watu waliotahadharishwa na bid'a zao na watu wakajiepusha nao ni wale wa bid'a za zamani. Bwana, siku hizi kuna bid'a gani? Elewa kitu kimoja, misingi ya ahlul bid'a wal ahwa ya wale wakale na hawa wa leo ni yale yale, hayabadiliki. Watu ni wale wale tu. Kuna msemo wasema mwitu ni ule ule, simba tu hufa wakazaliwa wengine, lakini mwitu ni ule ule waishi. Waenda wengine wafa, wengine wazaliwa, lakini mwitu ni ule ule. Kwa shughuli zao zile zile tu. Na hivi ndivyo walivyo ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah ni kama wamehusiana, na hili utalielewa sana ukisoma kitabu Masailul Jahiliya للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. Na ukitaka faida zaidi soma sharh ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala, na ziko shuruhati nyingi. Sasa tizama yale mambo waliokuwa nayo watu wa jahiliya na misingi waliokuwa nayo, kisha uangalie na leo, je, ahlul bid'ah wanayo yale ama hawayana? Kisha uende kathibitisha mwenyewe. Kwa hivyo misingi ya watu wa bid'ah wale wakale na hawa wa leo ni yale yale tu. Lidha sanadhkuru manahija wa usula ahli albid'ah wal ahwa'i ijmalan thumma tafsilan min khilal an-nusus wa aqwali ahli al-ilm. Sema hapa kwa sababu hiyo tutataja mifumo na misingi ya ahlul bid'ah kwa ujumla mwanzo, kisha tutapambanua kwa kutaja nusus za Qur'an na Sunna na maneno ya wanawavyuoni wetu wa huko kale na wale waliokuja baadaye. Almaqsudu bimanahiji ahli albid'i wa simatihim, kinachokusudiwa hapa kitaja mifumo ya ahli albid'a na alama zao, ay tariqatuhum fi fahmi ad-din, njia zao katika kuifahamu hii dini. Sababu ahlul bid'a, kila kundi katika watu wa bid'a wana mfumo wao katika kuifahamu dini, na kuna mifumo ambayo yawakusanya wote, na ndiyo maana utaona makundi ya ahlul bid'a, pengine kwa mfano tuseme katika misingi yao ya kuifahamu dini ni kutumia akili zao kwa mfano. Sasa utakuta kundi hili la watu wa bid'a limeitekeleza dini kulingana na ufahamu wao, na hili kulingana na ufahamu wao, na lile kulingana na ufahamu wao, lakini kuna kitu kimoja cha wakusanya, kuwa wote wametanguliza nini? Akili yao katika kutaka kufahamu dini ya Allah, wakawacha ufahamu waliofahamu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri liko wazi laeleweka. Na tukisema mifumo yao wote na misingi yao ni mamoja, haimaanishi kuwa watu wote wa bid'a wako sawa. Tuchukulie kwa mfano masufi, watu wa tariqa.
Hawa jamaa wako makundi mengi kweli kweli. Katika makundi yao wako at-tariqatu al-alawiyya, at-tariqatu al-qadiriyya, al-jashtiyya, an-naqshbandiyya. Sikiza hilo jina, bandia tu, an-naqshbandiyya waitwa hivyo, as-sahrawardiyya na wengine wengi wengi wengi. Wao wenyewe katika haya makundi yao Tijaniya na nani, hao wote hao katika makundi yao mbalimbali, ukiangalia utakuta wako tofauti kabisa. Huu njia yake ya kuabudu iko tofauti na huyu, huu njia yake iko tofauti na huyu, huu njia yake iko tofauti na huyu. Lakini kitu kimoja cha wakusanya kuwa wote wametanguliza ufahamu wao juu ya ufahamu wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa waje na makundi mengine sasa, ay tariqatuhum fi fahmi ad-din. Kwa hivyo jambo la kwanza, wa usuluhum fi taqriri aqaidihim wa bid'ahihim, na misingi yao katika kubainisha itikadi zao na bid'a zao na kuweka uzushi wanaouweka. Wa alamatuhum wa khasaisuhum allati yatamayazuna biha, na alama zao na khasais walizokuwa nazo ambazo hutamayaz na kujulikana nazo. Wa mawaqifuhum min alqur'ani was-sunnati wa aqwali as-salaf as-salih, na mawqif yao, misimamo yao katika Qur'an na Sunna na maneno ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Kwa tukizungumzia mifumo ya watu wa bid'a na alama za watu wa bid'a, hayo ndio tulikuwa tukizungukia biidhnillah ta'ala. Kisha shekhe hapa akaanza na manahiju ahli albid'i wa usuluhum ijmalan. Mwanzo akazungumza kwa ijmal, na haya tutayazungumzia katika kikao kitakachokuja insha Allah taala. Ilikuwa leo ni kuutanguliza utangulizi. Kikao cha kesho insha Allah taala tutakuja kuutilia nguvu huu utangulizi kwa kuzungumzia kwa nini, maanake wengine washauliza kwa nini ujijenge kwa kuvunja wengine, eti wasema hivyo wakifanyiwa raddi, sema kwa nini ujijenge kwa kuvunja wengine, usema hivyo wao. Yani bimaana ukitahadharisha watu kutokana na bid'a na watu wa bid'a na mifumo ya ahlul bid'a, wewe wavunja watu eti wewe wajijenga. Haya ni maneno ya ahlul bid'a kuzungumza namna hiyo. Sasa kwa nini nyinyi masalafi huwa mwazungumzia bid'a na kutahadharisha watu na bid'a na kutahadharisha watu na misingi ya bid'a na watu wa bid'a? Au kwa kifupi, kwa haraka haraka, kwa nini tumechagua mfano wa risala kama hizi twasoma? Kwa nini? Je, ni kwa sababu ya kuleta furqa tu baina ya Waislamu, watu watete tu kama wanavyodai baadhi ya wasiofahamu, au kwa nini? Hilo swali tutalijibu insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.